Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Watukufu wa Kiislam, leo nimekujeni tena mbele yenu kwa ajili ya kukuelimisheni, kuelimishana elimu mbalimbali hasa zinazohusu adhkari na dua na nyakati bora katika masala mazima ya adhkar. Leo insha Allah nitakupa siri hii, ichukue insha Allah. Kwa nini adhkari zako zote unazoziomba Mwenyezi Mungu hazikubali? Kwa nini? Watu wengi sana wamekuwa wakileta adhkari lakini Allah bado hajazipokea, wakiomba dua lakini Allah bado hajazipokea. Sasa mimi nitakupa siri moja tu. Hii siri utakapokuwa unaifanya kila siku, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Hakikisha kabla ya kusoma adhkari zako, kabla ya kuomba dua zako, mfano umekaa wakati wa usiku, watu wamelala, unataka umshtakie Allah subhanahu wa ta'ala maombi yako, umshtakie Allah shida zako. Sasa kabla ya kuomba dua zako, kabla ya kuleta adhkari zako, soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 665. Unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 665. Hiyo ndo password ya kufungua milango yako ya riziki, ya kufungua milango ya kheri na kufungua milango ya adhkari. Watu wengi sana wamekuwa wakisoma adhkari lakini hawajui password zake. Sasa password ya kufungua milango sawa inakuwa ni hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, isome mara 665. 665. Ukimaliza kusoma hiyo Bismillah mara 665, kisha ndipo ulete adhkari zako za kila siku. Mfano uradi wako fulani, hapo ndo unaoleta baada ya kusoma Bismillah mara 665. Kwa watu wengi sana wanakuwa na feli hapa. Wewe unapotoka safari yako, ukifika nyumbani kwako, jambo la kwanza unafungua mlango. Ina maana mlango lazima uwe na funguo, si ndio hivyo? Sasa funguo yake ule mlango ndio sawa sana funguo ya kufungua milango ya riziki. Sasa funguo ya milango ya riziki ni hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo ndio kama password. Au kama una simu yako pengine mtu katia password au umeweka password katika simu yako, ina maana simu yako huwezi kuifungua mpaka utie password. Sasa ili utie password, ili simu yako ifunguke lazima utie password. Sasa na vile vile katika upande huu wa dini, ili mambo yako yafunguke katika masala mazima ya adhkari, lazima upate password ya kufungua milango ya adhkari na milango ya kheri. Sasa siri hii chukua inshallah. Kabla ya kusoma adhkari zako lazima upate password, lazima upate ufunguo. Na ufunguo huo au password hizo, soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 665. Ukishamaliza kusoma Bismillah mara 665, sasa ndo utaanza kuleta zile nyuradi zako za kila siku. Mfano kila siku mimi nyuradi yangu fulani fulani fulani. Hapo baada ya kusoma hiyo Bismillah mara 665, kisha ndo lete zile nyuradi zako za kila siku. Nafikiri ukifanya hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri sana. Kwa hiyo ndio password. Hakikisha kabla ya kusoma adhkari zako wakati wa usiku, ili upate kutoa password na upate kufungua ufunguo, mlango wa ufunguo, basi soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 665, kisha ndipo unakuja kuleta adhkari zako inshallah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Lakini pia ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, kwenye grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata faida kama hizi, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.